Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize pamoja na mpenzi wake Biliana. Tupo na mpenzi wake Biliana pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bana ameendelea kuonyesha wenyewe asivi na mpenzi wake wako happy. Ni watu ambao wanaenjoy maisha, watu ambao wanapata burudani kila wakati. Wako vizuri, wameendana sana na huyu mwanamke sidhani kama atarudi kwao kwa sababu kwa raha ambazo anazipata kwa Harmonize, na baada ya hapo shangaa Harmonize akampeleka hata mbuga za wanyama. So unajua pesa ipo. Kwa sababu tu akaenda kulipia mambo ya utalii wa ndani, akampeleka hata Kilimanjaro kule, akampeleka hata Serengeti, Ngorongoro kule, akaenjoy maisha kawaida kabisa. Harmonize akishapenda huwa anapenda kwetu the full. Yaani anapenda, anapenda, anapenda tena. Harmonize namuelewa sana kiukweli. Ndio maana hata kina anasimulia kipindi kile, anasimulia kwamba Wolper alimpa milioni 30 kipindi hicho hajajenga nyumba, hana nini, yani hana kitu chochote. Huo ndio pesa alikuwa ameweka benki, akasema kwamba acha nimpe mpenzi wangu kama zawadi, na bado akamnunulia tena na gari. Kwa hiyo unaona ni mtu fulani ambaye akipenda amependa kweli. Harmonize yuko vizuri sana. Kwa Sala na Sala sasa hivi anapomuona Sala, Kajala na wengine wote ambao washakuwa na Harmonize, wanapomuona Harmonize yuko happy na mpenzi wake mwingine Biliana, wanakuwa wanajisikia vibaya, wanajisikia vibaya sasa. Da, hii nafasi ilikuwa ni ya kwangu. Ndio inakuja ile ya Wema Sepetu na Zari Boss Lady. Wema Sepetu alikuwa akimwangalia Zari anaenjoy maisha akiwa na Mondi. Wema sio kwamba Zari anaishi maisha yangu. Yaani hiyo nafasi aliyopo Zari ilikuwa ni nafasi yangu. Kwa hiyo kina Sara wanakuwa wanamwangalia Biliana sasa kama ni mwanamke, hiyo nafasi ni ya kwangu kabisa, ila basi tu unajua zile. Sasa hebu tuangalie kwanza videos ambazo kaziposti Harmonize kwenye page yake hapa ya Instagram akiwa na mpenzi wake Biliana. Mapenzi ni moto, mapenzi ni motoni. Mapenzi yametadadi. Kama utaangalia hizo video, Harmonize naona yuko happy na mpenzi wake. Hapa sio kwamba studio time with Queen Biliana. Anaingia studio na mpenzi wake Biliana, akwambia ni studio time with Biliana. Studio time with Biliana. Unajiuliza sometimes anakuwa anaimba kwa pembeni, mtoto ukatulia. Anaimba kwa pembeni, mtoto yupo pale anakuwa anamwangalia, mzuko unaingia, unajikuta unaanza kumwimbia hata yule mwanamke wako. Ah, we ni mzuri sana. Vile tu yani mzuko umekupanda. Sasa hapo nakwambia anaingia studio na mpenzi wake Biliana. Hata studio sasa kama anaimba huyu mshikaji, kwa sababu huu muda unatoa wapi kwa kwanza kuimba kabisa nyimbo wakati una mali safi pembeni? Huo muda unatoa wapi Harmonize? Una mali kitu kama hiyo uanze kuimba kweli? Wanasema kwamba kijana wa Kiislamu, you can be better than aka Unga aka nipe mkono Sada, respect your parent regions. Wanasema gang. Wanasema kwamba Konde nipe na mimi mzungu basi jamani, I respect you brother. Wanasema kwamba jeshi sikupingi, una enjoy say brother. Rastafarian thing. Wanasema kwamba we outside. Wanasema kwamba Konde Boy, wanasema Konde Boy teacher. Kuwezeka kisasa, tembelea page yetu. Okay, kuzeeka. Kuwezeka. Wanasema kwamba jamani, Harmonize una enjoy kaka, wewe ndo jeshi, ujue kufeli. Wanasema Harmonize umemwona Sala hicho kiandika, lakini huko wambea wanataka chokochoko. Kwa hiyo mnataka Harmonize alielezee na hili. Mnataka mwambie kwamba Sala kaongea hivi na hivi, afu Harmonize aelezee. Aende airport akaanza kuelezea tena, au unataka aende wapi? Aende BBC akalielezea hili swala kwamba Kajala nani Sara kaandika ujumbe huu, anaanza kumtukana mwanamke wangu ambaye ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali. Kama nilivyokuwa nafanya Wolper, anamtukana Sara akasema kwamba ananitukania mwanamke wangu, anamuita sponsor. Wakati mwanamke huyu sasa hivi anatarajia kupata mtoto. Na mtoto yote si Harmonize. Harmonize, kuna vitu vingine unatufunga kamba vitu vikubwa sana. Kwamba Wolper anamtukana mke wangu ambaye tunatarajia kupata mtoto, hiyo mimba ilienda wapi? Ilienda wapi? Unasema kwamba one more time, big time lasta. Unasema kwamba mambo hayo jamani, jeshi kama jeshi, mapenzi mbashara, sijui mnachelewa wapi mimi. Unasema kwamba kula la maisha, kula raha na maisha mwanetu. Unasema Konde Gang for life. Unasema kwamba ha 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 ha.
Sasa mimi na bibi wangu tutaenda Kibiti. Wasi kwamba kiki zote nao zimeisha brother. Mwanamke huyo akishaondoka unakuwa umeishiwa kiki hapa mjini. Tunakuongelea kwa sababu una huyo mwanamke. Sasa kama he kila mtu Dubai, so kwamba hatuna show mbovu jamani, lazima watu wa enjoy. Sasa kwamba mtoto Jojo sio robot, yani bongere bengiri kama joto. Sasa kwamba bata batani sio. Sasa jamani, Harmonize anazidi kupendeza tu. Shemeji hajavaa. Sasa kama umetisha sana mzungu wako. Sasa huku Hamisa na Rick Ross, lakini pia kuna Harmonize na Rick Ross na Biliana. Sasa kwamba Harmonize he's outside. Sasa kwamba yes. Yani ile dude Harmonize nakuelewa sana jamani. Mambo ni moto sana. Sasa kwamba hey, Makonde anatusumbua sio poa. Wanaume tafuteni hela, msianze kukutia huruma bure. Sasa kwamba mtie mimba huyo jamani. Harmonize yeye fanya juu chini, anaporudi kwao awe na mimba, asije kuwa kama Sara atakudharau. Inaonekana kweli wewe ni mwanaume sio rijali. Yeah, of course Harmonize inabidi ufanye juu chini. Fanya juu chini, uweze kumbebesha mimba huyu mwanamke anapoenda kwao aende na kibendi, kwa sababu kwa Sara tulifeli, lakini pia kwa huyu hatutaki tufeli, tunataka sisi tupige tudunge mimba, kazi iendelee. Wasa kwamba wifi na kaka, sasa kwamba mambo ni moto. Aha. Wasa kwamba mtaachana tu hampati hata mtoto. Mtaachana tu hampati hata mtoto. Sasa kwamba Desert Safari way, sasa kwamba okay, kila mtu anakunywa maji ya kisima yake. Anyway, life is a choice. Sasa kwamba angalia Harmonize, kula maisha, enjoy. Huyu mzungu ni mzuri jamani, ila jitahidi basi umtie mimba. Jitahidi umtie mimba. Harmonize anakuomba mashabiki zako ufanye juu chini, huyu mdada asirudi kwao bila kuwa na kibendi. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, asirudi kwao bila kuwa na kibendi. Kwa sababu sije kukuchukulia poa sana wazungu. Sisi tutapata nini mzungu jamani? Umeoa Sara imekata hivyo bila mzungu. Umeoa mwanamke mwingine tena huyu hapa, inataka kukata bila mimba. Sasa jitahidi basi brother kwa huyu basi kidogo tu tuheshimishe taifa kwamba Harmonize amezaa na mzungu kutoka Australia, kidogo tutakuwa proud. Kwa sababu kwamba WCB walicheza na warembo, ila kwenye game tuachie sisi, ushafeli. Okay, sasa kwamba dem unamtambulisha kama mziki. Wanasema kwamba kwani watapata wapi wapenzi, mbona ghafla hivi jamani? Wanasema kwamba mwambie msanii wako aache kiki arudi. Mwijaku kumwambia msanii wako aache kiki ya kutumia mwanamke arudi mjini. Wanasema kwamba hatari, ila ndugu Biliana hauna mtoto, maana kakaangu namuelewa mwenyewe kwamba hatari, ila ndugu yangu Biliana hauna mtoto, hawala hutopata mtoto kwa sababu ndugu yangu namjua mimi mwenyewe ana matatizo gani. Wanasema kama Mungu akikupa kilema lazima atakupa na mwendo. Lipiza mabaya kwa mema, hakuna maisha bila upendo. Harmonize tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wana maoni gani. Ndio kwenye channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.